Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba ushirikiano pamoja na mivutano kati ya China na Marekani ni kipi hasa ambacho kipo katikati. Wanasema Marekani na China zimeongeza mazungumzo yao ya mara kwa mara ili kuepusha mizozo katika bahari ya China Kusini licha ya uhusiano wao wenye ushindani. Balozi wa Marekani nchini China alitoa tangazo hilo katika mahojiano na BBC. Mapema wiki hii, mwandishi wa BBC alimhoji balozi huyo Nicholas kuhusu uhusiano wa Marekani na China. Wanajeshi wa Marekani na China wanafanya kazi kwa ukaribu katika bahari ya kusini ya China na mlango wa bahari wa Taiwani. Anasema bahari ya China Kusini imekuwa ni kitovu cha mvutano, huku madai ya China yakizidisha mvutano kati ya Taiwani, Ufilipino na hata Marekani, taifa rafiki ambalo linaunga mkono nchi zote mbili. Meli kutoka China pamoja na Ufilipino zimekuwa zikifanya safari ya hatari katika maji yanayogombaniwa katika miezi ya hivi karibuni. Katika mvutano wa wiki hii, walinzi wa pwani ya China waliripoti kupanda meli ya Ufilipino na kuwashambulia wanajeshi kwa mapanga pamoja na visu. Wanasema Marekani kwa upande mwingine imeanzisha mashirikiano mengi ya kijeshi na nchi kama vile Ufilipino pamoja na Japani na imeahidi kulinda haki za washirika wake katika bahari ya kusini ya China. Na hii inasababisha kuzorota zaidi kwa uhusiano kati ya Marekani pamoja na China. Uhusiano wa Marekani na China tayari umetikiswa na uvamizi wa Urusi nchini Ukraini, mvutano kati ya China pamoja na Taiwani pamoja na vita vya kibiashara. Balozi Burns amekiri kwamba masuala haya yanasalia kuwa ni chanzo cha mgawanyiko kati ya nchi hizo mbili. Kwa upande mwingine, anasema ni muhimu kufanya jitihada za kuwaleta watu pamoja katika maeneo ambayo inawezekana. China imekubali kuongeza mawasiliano ya kijeshi pamoja na Marekani. Hili ni muhimu sana kwetu. Mawasiliano ni muhimu, ni jambo lisiloepukika kabisa, kwani ajali na kutoelewana kunasababisha migogoro. Ingawa hali ya wasiwasi imepungua, uchaguzi ujao wa urais wa Marekani mwezi Novemba unaweza, anakuambia, kwa mara nyingine kuvuruga uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Tumeionya China kutoingilia uchaguzi wetu kwa njia yoyote ile, balozi huyo anasema, akiongeza kuwa ana wasiwasi sana juu ya uwezekano huo. Shirika la upelelezi la FBI limeonya kwamba China itaendelea kutafuta na kuigawa Marekani na kushiriki kueneza habari za uongo mitandaoni. Balozi huyo amesema FBI pia ina ushahidi wa mashambulizi ya mtandao kutoka katika serikali ya China dhidi ya Marekani. Serikali ya China siku zote imekuwa ikikanusha madai ya vita vya mtandaoni vinavyofadhiliwa na Marekani na kusema China pia ni mwathirika wa uhalifu huo. Rais Joe Biden na rais wa zamani Donald Trump wanashindana katika mshikamano yao mikali kuhusu China, wakiamini kufanya hivyo kutawapa kura. Mwezi Mei, Rais Biden alitangaza ushuru mpya kwa magari ya umeme yaliyotengenezwa na China na paneli za umeme wa jua. Ingawa kuna magari machache sana yanayoingizwa nchini Marekani kutokea China, lakini balozi amesema siasa za ndani hazihusiki, anakuambia, kwenye kutoa uamuzi huo. Balozi ameelezea ushuru huo ni hatua ya kiuchumi ya kulinda kazi za Wamarekani. Nayo anasema China imeonya inaweza na kuweka ushuru wa kulipiza kisasi. Wanasema kabla ya mahojiano na BBC, Balozi Burns alihudhuria mkutano wa mabadiliko ya hali ya hewa ulioandaliwa na China. Marekani pamoja na China katika nchi zinazoongoza kwa uchafuzi wa mazingira duniani zinajaribu kutafuta njia za kupunguza uzalishaji wa hewa chafu. Mazungumzo mengine ya ngazi ya juu kati ya serikali hizo mbili yanafanyika ili kuzuia dawa za kulevya ya opiate kuingia Marekani. Burns ameelezea mazungumzo hayo ni muhimu sana. Nchi hizo mbili pia ziliahidi kukuza mabadilishano ya wanafunzi. Haya yanajiri baada ya idadi ya wanafunzi wa Marekani wanaosoma nchini China kupungua kutoka karibia watu 15,000 mwaka wa 2011 hadi watu 800 tu. Rais Xi Jinping anataka, anakuambia, kukaribisha wanafunzi karibia 50,000 wa Marekani kusoma China katika kipindi cha miaka 5 ijayo.
Wakati wa ziara yake huko San Francisco Novemba mwaka jana, Xi Jinping alisema hilo ndilo tumaini la mwisho la ushirikiano kati ya watu wetu. Lakini balozi anaituhumu serikali ya China kwa kutokuchukua maeneo hayo kwa uzito tangu mkutano wake wa kilele cha San Francisco. Vikosi vya usalama na wizara za serikali zimezuia raia wa China kushiriki katika programu za umma za kidiplomasia kupitia balozi, na wamezuia raia wa China kusafiri kwenda Marekani kushiriki safari za pamoja. Imekuwa ni kazi ngumu kuwaleta watu wa nchi hizi mbili pamoja. Wakati huo huo, wanafunzi pamoja na wasomi wa China pia wameripoti kutendewa vibaya na maafisa wa mipaka wa Marekani. Ubalozi wa China mjini Washington umedai serikali ya Marekani imewahoji kwa kuwanyanyasa wanafunzi kadhaa wa China bila sababu za msingi licha ya kuwa na vibali halali vya kusafiri. Vilevile China inaishutumu Marekani kwa kubatilisha visa hata kuwarudisha manyumbani wanafunzi kadhaa kutoka China. Marekani kwa upande wake imetoa onyo kwa wanaotaka kusafiri kwenda China watafakari upya safari zao. Balozi wa Marekani alitetea onyo hilo kama ni hatua ya tahadhari na haina madhara ya kukinzana pamoja na sera ya Marekani ya kuwaleta watu pamoja. Kuna Wamarekani waliofungwa nchini China ambao naamini waliwekwa vizuizini isivyo haki na kufunguliwa mashtaka isiyo ya haki. Ninawatembelea waliozuiliwa na kutoa wito waachiliwe huru. Balozi huyo anasema Wamarekani kadhaa wamepigwa marufuku kutondoka China, huku pasi zao za kusafiria zikiwa zimekamatwa katika uwanja wa ndege na kushindwa kuondoka nchini. China kwa upande mwingine imeiondoa Marekani kwenye orodha yake ya nchi ambazo hazina haja ya visa kwa safari ya hadi siku 15, lakini Austria imewekwa kwenye orodha hii kwa sababu ya kurejeshwa uhusiano wa nchi hizo. Mpango wa mabadilishano ya watu ni rahisi katika utekelezaji, lakini kwa nchi hizi mbili umekuwa ni mgumu na ni ushahidi wa ukosefu wa kuaminiana katika pande zote mbili. Mgawanyiko mkubwa kati ya Marekani pamoja na China ni vita vya Ukraini. Marekani imeonekana kuamini kuwa China inashirikiana katika ufunguo wa kuzuia Urusi kusonga mbele. Anasema balozi wa Marekani alirudia msimamo wa Marekani kwamba haikubaliki kwa China kuunga mkono vita vya Urusi dhidi ya Ukraini. China inaonyesha rangi yake halisi, inamuunga mkono Rais Putin wa Urusi katika kuendesha vita hivyo vya kinyama dhidi ya raia wa Ukraini. Balozi huyo pia alidokeza kuwa maelfu ya kampuni za Kichina yanaunga mkono Urusi. Marekani tayari imeweka vikwazo kwa makampuni mengi ya China na iko tayari kuchukua hatua za ziada ikiwa Beijing haitarudi nyuma. Matamshi hayo yanalingana na kauli zilizotolewa katika mkutano wa kilele wa nchi tajiri za G7 nchini Italia wiki iliyopita. G7 inasema kwamba uungwaji mkono wa China kwa Urusi unafanya vita nchini Ukraini viendelee. Pia alitishia kuweka vikwazo vya ziada kwa makampuni ya China yanayoaminika kuisaidia Urusi kukwepa vikwazo vya kibiashara vya Magharibi. China imepuuzia mbali maonyo hayo na kusema kwamba yamejaa kiburi, chuki pamoja na uongo. Licha ya hayo yote, uhusiano wa Marekani pamoja na China umeboreka ikilinganishwa na mwaka 2022 baada ya spika wa zamani wa bunge la Marekani Nancy kutembelea Taiwani. China ilikasirika na kukata mawasiliano yote na baraza la mawaziri la Marekani mapema mwaka wa 2023. Uhusiano ulidorora tena wakati wa maandalizi ya ziara ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken nchini China. Blinken alighairisha ziara yake baada ya Marekani kudungua puto la China lililokuwa likiruka juu ya anga ya Amerika ya Kaskazini. Uhusiano kati ya nchi hizo mbili hatimaye ulitulia baada ya Biden pamoja na Xi Jinping kukutana San Francisco Novemba mwaka jana. Balozi Barnes anakiri miaka yake miwili ya kwanza nchini China kama balozi ilikuwa ni migumu, akisema kulikuwa na mawasiliano machache na serikali ya China, na anasema ushindani huu mgumu utaendelea kwa muda na anaona mambo yatakuwa magumu huko mbeleni.